Naitwa Kiswala.
Kiswala. Unakaa wapi Kiswala?
Nakaa Msungula.
Msukura.
Msungula.
Sungura.
Tuko pamoja na Mchungaji Luka.
Luka.
Leo.
Oh, yule diwani. Oh. Hallelujah. Hallelujah. Hii tumbo ilipokuwa inajaa ulikuwa huwezi kufanya nini?
Ilikuwa siwezi kwenda. Nashangaa nikitembea naona muujiza kabisa inakwenda nasimama. Mpaka
Hallelujah. Baba, tumbo hili Mungu analirekebisha sasa. Presha mwisho. Unakwenda kula kila kitu ulichokuwa unataka kula.
naona jasho.
Jasho. Alikuwa atoki jasho. Ulikuwa utoki jasho.
Jamani, Yesu kubwa. Mungu wetu.
Hallelujah. Amen. Mungu akubariki sana baba. Karibu sana. Karibu sana. Akulinde na kutunze na afya yako iwe timamu katika jina la Yesu.
Madenije.
Anasema ameugua kwa muda wa miezi 6, hali ya tumbo.
Oh. Nataiya naipangpang. Magarailabaki emarti ebeng'eng'a.
Anasema kila akipanda hatua yoyote, yani hatua akiinua tu kidogo anahema. Yani kwa muda mrefu sana, ni mateso ya muda mrefu.
Ongole nepote Enkai. Aisho Luka ajoki maape orkanisa naanyi nalotu ng'ole.
Anasema kwamba jana ni kama Mungu ameniita tu, kwa sababu Luka ameniambia twende ukaombewe, na huwa anakataa, lakini jana nikaamua kuja.
Sasa nimeamua jana kuja. Nimeamua kuja na nimelala kabisa. Na nimekula ugali kabisa. Na nashukuru kabisa. Nashukuru mchungaji, karibu tena. Mchungaji Ngengere, shikamoo.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Oh, tumshangilie. Subiri Yohana. Ina maana hata kula ilikuwa inakuwa ni shida.
Nakula na shida, lakini sasa ilikuwa roho imepanda. Ilikuwa nini, tumbo imepanda, naumwa naumwa naumwa, imepanda. Sasa ugonjwa umekuja kulalia kwenye roho. Sasa nikienda hatua kama nyumba hiyo, nasimama na hema na hema, inatulia na kwenda. Na kwenda. Sasa ilikuwa nakwenda kilabuni. Sasa basi mimi jamani, ukiniona pale pale kwenye mtaa klabu nishitaki.
Aha, kwa hiyo nikikuona kwenye pombe nikushtaki. Haleluya, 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 haleluya. Tumshangilie Bwana Yesu. Tumshangilie Bwana Yesu. Tumshangilie Bwana Yesu.